Christ. Jehovah Shammah. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashabiki wa timu fulani ambayo sitaitaja kwa jina, lakini inashangilia kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho, na wanashangilia wakiwa wamefungwa ama wakiwa wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mashabiki wa hiyo timu wanashangilia kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho, wasije wakatuzidi kushangilia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tukawe kama mashabiki wa hiyo timu. Tukiwa kanisani tuna furaha muda wote, kila mtu mtishi akisema Bwana Yesu asifiwe, watu wanajibu amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo salamu ikawe maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, zaidi sana fungua moyo wako tunapokwenda kulisikia neno takatifu kabisa la Yesu. Mungu ni mwema, yuko mahali hapa. Naomba virekebishwe vitulie. Yes. Mungu ni mwema na yuko mahali hapa, na tunakwenda kulisikia neno lake na litatuongoza kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya neno, nikupe insight hii ambayo nimeiona. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidishe kuomba watakatifu. Wangapi kwa uaminifu kabisa wameweza kulimanage lisali moja, dakika 60 wanakuwa na uwezo wa kuwa kwenye maombi? Amina. Tupunge tena mikono. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwenu, makofi yawe mpigie. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitahidi ndani ya hilo lisaa likawe limejaa vitu. Amina, likawe limejaa ajenda nyingi. Hebu endelea kuombea matengenezo kwenye taifa letu. Kuna mtu katikati yetu Mungu atakuingiza kwenye maombi ya matengenezo ya familia yako kinyume na roho za usaliti. Bwana Yesu apewe sifa. Namuona mtu katikati yetu ambaye ameshaonyeshwa mara mbili. Umeshaonyeshwa kwenye ndoto mbili, haukuzielewa, zilikuja kwa muda wa kufuatana. Kama baadaye wakati naonana na watu utakuwepo, utanishirikisha nimeziona hizo ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukumbuke kabisa kwamba Mungu anataka ukaingie kwenye maombi ya matengenezo kinyume na roho za usaliti. Amina. Nikiwa naomba nikawa nasikia hicho. Kwa hiyo Mungu akakusaidie na akakusimamie, akakusaidie, maana anasemaga mapema, muda anaosema unatosheleza kufikia ukidhi wa kile kipindi, ili lile jambo litakapotokea lisiwe na nguvu ile ile ya kukuumiza ama lisitokee kabisa. Ndio maana ya Mungu kusema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nawaona wasafiri wamerudi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili wakati wageni wanajitambulisha na nyinyi msimame, sawa? Somo la leo ni kusudi. Andiko la utangulizi ni Yeremia 29:11. Lakini leo tuko kwenye kipengele cha mashtaka. Sauti ya mashtaka. Tunalimalizia somo la kusudi, lakini kila mbeba kusudi ana sauti ya mshtaki ambayo inakuwa inamshtaki. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tutakigusa hicho kipengele cha mashtaka, kwa sababu kila mwenye kusudi lazima aombee hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki umtengenezee itulie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawajalijua kusudi, sio kwa kuwa hawakutafuta, ila ni kwa sababu kuna sauti zinawashtaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wamelijua kusudi wanashindwa kulitumikia kwa sababu ya sauti ya mshtaki. Kuna sauti inawashtaki kwamba hawajakidhi vigezo vya kuweza kukaa katika hiyo nafasi. Hawajakidhi vigezo vya kuweza kutumika kama makuhani wa hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kupata insight tena, Roho Mtakatifu anaendelea kusema. Kuna mtu Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie kuwa makini sana na urafiki, marafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ni karibu sana na wewe na anajua sana vitu vyako, ukawe makini naye sana kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe makini sana. Madhabahu ikiachilia mambo kama hivi ni kwa sababu kuna mtu Mungu anataka amvushe. Kuwa makini sana na urafiki sasa hivi.
Amina. Ulimwengu wa roho hauchukui sekunde moja kubadilika. Ulimwengu wa roho unabadilika kwa sekunde. Amina. Ulimwengu wa roho unabadilika kwa sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho unabadilika. Kinaweza kikatokea kitu kidogo, ulimwengu wa roho ukabadilika. Kama jicho lako halitabadilika na lenyewe likaona lile badiliko, unaweza ukapata wakati mgumu sana kuadapt hayo mabadiliko. Na ndio maana ulimwengu ukibadilika wa roho, na roho zetu na tabia zetu na mitazamo yetu inabadilika. Amina. Mungu akitaka kuleta kitu cha tofauti anaingilia masaa ya kibinadamu. Usije ukasema umepoteza muda, muda unakwenda. Kumbuka tunamtumikia Mungu wa marejesho, Mungu wa restoration. Leo wakati namuuliza Mungu nifundishe nini, toka jana nasikia sauti ya mashtaka, sauti ya mashtaka. Kuna watu wangu wanaambiwa they are not good enough, wao hawatoshi. Kuna watu wangu wameaminishwa kabisa kwamba wakinitumikia kuna level watafika watadondoka. Kuna watu wangu wameaminishwa kwamba wakinitumikia watakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimelala hapa siku moja na mwana maombi mmoja, tumeomba hapa mpaka saa 8:30. Tukaomba sana, mimi nikaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwacha hapa. Asubuhi alipokuja kuniaga akaniambia, mtumishi niombee, maana wakati nafunga maombi kuna roho imeniambia unajifanya unaombea madhabahu hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajifanya unaombea madhabahu, unajifanya unaombea makanisa, alafu unaombea kanisa la huyu kijana hutafanikiwa. Kwa hiyo mimi naombea kanisa lako na wewe uniombee. Hiyo inaitwa sauti ya mshtaki. Na mshtaki akiwa anakushtaki hivyo, kuna kitu anataka kukipata. Kama anakwambia hutafanikiwa, maana yake ameona kuna matokeo ya mafanikio utayapata kutokana na kuombea madhabahu. Kwa hiyo kuna jeshi linajipanga ili yule mtu asifanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa una wito na una kusudi, alafu ghafla ndani yako kuna kitu kinakwambia kwenye familia yenu ni waganga, kwenye familia yenu ni walozi, watu hawatulii kwenye ndoa. Wewe kama nani umtumikie Mungu? Wewe kama nani umwimbie Mungu? Sasa tutahakikisha utamwaga damu ya mtu, tutahakikisha utaishia njiani, tutahakikisha unadhalilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaanzaga kutumika, wanatumika, wanatumika, ghafla unaota upo uchi. Bwana Yesu asifiwe. Unaota hauna nguo, na ile kitu inakuja kichwani na kuambia kwamba hii ni roho ya kudhalilika ilisema madhabahuni. Kwa hiyo ngoja nipunguze kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora nikavuka nguo mtaani mtaani huko kuliko nikavuka nguo ameshaniona madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unapunguza, unapunguza, na ukitaka ujue kwamba kiroho chako kinakufa, appetite ya kula kilicho cha rohoni inakatika. Ghafla unajishangaa neno la Mungu linaanza kukosa nafasi ndani yako. Ujue tumbo la kiroho limefunga, alihitaji kula, maana ndani kuna kitu umedetect kama mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wana science wanasema kwamba mtu akiwa amekaribia kufa siku 40 anakuwa kuna signs zinaonekana, kuna ishara zinaonyesha kwamba huyu mtu anaenda. Na ndio maana kuna vipimo wanaweza wakapima wakakwambia kansa hii kansa inaenda miezi 3, na kweli siku 90 mtu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, kifo cha kiroho kikiwa kinamfuata mtu, kwanza inaanza appetite ya kula inaanza kupungua. Ulikuwa una appetite ya masaa 3, ghafla unashangaa una appetite ya lisali moja. Hata hilo limoja lenyewe linaisha, lakini you are so bored. Umechoka sana. Na hii inawakutaga sana watu waliobadilisha mazingira. Ukienda mazingira mapya unaacha wingu lako huku. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umeenda mazingira mapya ukamwambia Mungu, ninaomba wingu langu nikaongozane nalo? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8. Kuna sauti ya mshtaki inakujaga kama ugonjwa. Kuna sauti ya mshtaki inakujaga kama udhaifu, na kila ukitaka kupiga hatua udhaifu wako unapiga kelele ndani. Wewe unayependa kigodoro unataka uende wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unayependa mziki wa dunia unataka umwimbie Mungu yupi? Mdomo unatoa gospel, lakini moyo unaimba mdumange. Udhaifu, ugonjwa unaweza kutumika kama sauti ya kukushtaki.
Wapo hapa watu ambao wameshaacha matusi kwenye midomo yao, lakini ni shahidi, moyo wako ni sehemu ambayo unajua wewe unachokiongea ndani. Unaweza ukawa unatukana moyoni na mdomo umeshaacha. Uongo watu wa Mungu, uongo watu wa Mungu. Tena moyoni yanayotoka ni makali zaidi. Wakikukera kuna vitu unaachilia, ama ukiwa kimya mwenyewe kuna vitu unaachilia. Wanaonichukia 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa hapa tukisema tuombe maadui, na wewe unaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasikiliza zaidi yale ya sirini. God is good. Mungu anasikiliza yale ya sirini tunavyoachilia. Kuna maadui wengine ni maadui kwetu kwa sababu ya picha mbaya walioletewa na shetani ndani yao. Kuna watu wengine ni maadui kwetu, lakini kiuhalisia sisi ndo tumebeba msaada wao. Sijui kama mnajua watakatifu. Kuna watu tumebeba hatima zao, lakini wamewekewa kuwa maadui na sisi. Uadui umetengenezwa na perception. Kuna namna wanatupasifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema fulani amekuwa na kiburi toka amenunua ile gari lake. Kuna kazi toka ameipata anajifanya asalimii. Wanapasifu hivyo, alafu Mungu alishaweka hatima zao kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana adui anajua kuwafunga wewe una uwezo mkubwa zaidi na ni urahisi zaidi kwako kuwafunga. Ukisema tu wasiinuke, hawainuki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuomba kutokana na mawazo ya Mungu. Jifunze kuwaza kutokana na hazina iliyo ndani ya ufahamu wa Mungu. Kabla hujaomba mwambie Mungu, mimina kiu ya kile unachotaka nikiombee mpaka itakapoisha. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Naomba msomaji wangu usome.
Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo na alikuwa anapata maono mengi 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 sana kutoka kwa Mungu. Lakini katika kupata kwake maono akaja kugundua kuna kitu kinamsumbua. Kuna udhaifu katika mwili wake ambao umesimama kama sauti ya mshtaki. Kila anapotaka kupiga hatua ile sauti inamshtaki. Kila akitaka kusonga mbele ile sauti inanena kama udhaifu ambao hauruhusu Paulo kuendelea kumtumikia Mungu. Paulo akaanza kumsihi Mungu na akaomba almost 300 times. Biblia inaposema mara tatu, Paulo aliombea udhaifu mara 300. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba na akafunga na akaona ule udhaifu uko pale pale, lakini kazi ya Mungu inaendelea. Leo tunapogusa mashtaka, angalia sehemu ngapi shetani amekushtaki usifanye kusudi la Mungu. Angalia ni sehemu ngapi ambazo adui ametamka kinyume na kile kilichowekezwa ndani yako, na wewe ukarudi nyuma kweli kutokana na ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ile sauti ya mshtaki inapoachiliwa, maana yake kuna milango ya msimu imeachiliwa kwako, na mara nyingi ukishavuka msimu sauti haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inayokushtaki ukishavuka malango ya ule msimu, unashangaa ghafla ile sauti inapotea. Kwa hiyo inaimba sana wakati msimu unakaribia. Itakuja kwa ndoto, itakuja kwa maono, itakuja kwa maonyo. Watu watakwambia jichunge na kuona unaanguka, jichunge naona kuna kitu fulani. Mungu mwenyewe atakuletea ndoto, maana yake adui yako amechachamaa kukushtaki, na adui akikushtaki anakuchonganisha na njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Balaamu aliposhindwa kuwaloga wana wa Israeli, aliwatengenezea mazingira wagombane na Mungu wao. Kuna watu mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu adui akiwashindwa anatengeneza faraka. Akishajua una watu unaombaga nao, akishajua una kikundi ambacho mnakaaga mnaomba pamoja, ama una kanisa unategemea ukifika pale unawasha moto wako, anachokuhubiri ni kwamba kwenda pale hapana maana. Huyu rafiki ameanza kuwa mzigo, ameanza kuwa liability. Ghafla unashangaa kunatokea utengano. Adui anatumia silaha inaitwa faraka kulitawanya kanisa. Kwa nini leo makanisa mengi ya kiroho hayaamini katika mtume na nabii? Kwa sababu Mungu alishaweka hawa watu watakuja kuwa msaada sana kanisa la mwisho. Adui akatengeneza faraka kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna makanisa ambayo yanaombea idara mbili, uinjilisti, Bwana Yesu asifiwe, Na mimi nimeshatoka kwenye huduma namna hiyo. Unaombea idara ya uinjilisti na uchungaji. Okay, hawa watatu ambao hawaombewi sana, ni nani atawaombea na watainukaje? Hatujawahi kusikia watu wametangaza siku tatu kavu kuombea manabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakianguka watu wanafurahia. Hatujasikia watu wakiombea walimu wa kweli, lakini wakianguka watu wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini umewahi kukaa ukasema tuombee ajenda fulani, tuombee kikundi fulani, tuombee vijana fulani, tuombe kinyume na sauti ya mashtaka? Maana kuna watu wengi leo wanaingia na kutoka nyumbani kwa sababu mshtaki ameshawaaminisha kwamba they are not good enough. Hawawezi kuanza huduma, haiwezekani, sio rahisi. Kuna wachungaji wanarandaranda mtaani sasa hizi, hawana makanisa, walitakiwa wangekuwa wameshatulea zaidi ya miaka 10, wanaahirisha kwa sababu ya sauti ya mshtaki. Kuna sauti ilimshtaki Paulo physically, lakini hakukubali. Hiyo sauti aliita mjumbe wa shetani. Nisome mstari wa 7 hapo hapo ulipo.
Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo kwa neema kubwa aliyopewa, Biblia inasema nalipewa mjumbe wa adui. Hakusema nani kampa. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema nalipewa mjumbe wa adui. Maana yake kila alipokuwa akielekea, kila aliyebeba kusudi, kuna kivuli cha mshtaki kinamfuata nyuma, kuna mashtaka yanamfuata nyuma. Na ndio maana Yesu anasema niliwapenda tangu asili. Tangu asili maana yake nimewapenda toka wana mizimu. Nimewapenda toka wamekamatwa na miungu, nimewapenda toka content yao haipo sahihi, nikawapurify na nikaondoa hizo roho, ndipo nikawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo unalielewa mtu wa Mungu? Kuna spirit zinakaaga kwenye koo fulani ama kwenye familia ama kwenye mji, zinakuwa zinapigana na watu wa ule mji, aidha wakubali kuishi ukawaida ama wafe. Na wakitokea wabeba maono kwenye zile familia, basi mwisho wao unakuwa unafanana. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hiyo inatoka wapi? Fungua Luka 13:33. Luka 13:33. Fungua hapo.
Luka sura ya 13 mstari wa 33.
Yes. Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu Biblia yako inasema hivyo? Kila mtu Biblia yako inasema hivyo? Na wewe umeona hivyo hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna trend ya watu wa Mungu kufia Yerusalemu. Kulikuwa kuna mwendelezo wa wabeba kusudi kuangamia ndani ya Yerusalemu. Kulikuwa kuna kujirudia kwa watu ambao Mungu amewaweka wawe sauti ya Yerusalemu kumwagwa damu. Sasa Biblia inasema, Yesu hapa anaongea, anasema haifai nabii akaangamia nje ya Yerusalemu. Maana yake aliona muda wake wa kufa umekaribia, na popote atakapokuwepo muda ukifika mauti itamfika. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa Yesu ulikuwa usivuke kile kipindi. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa muda huu ndio muda wangu wa kufa, na haipaswi nikafa nje ya Yerusalemu, maana damu yangu ndio itakatisha vifo vya damu ya manabii wanaoangamia Yerusalemu. Sijui hapo kama imeeleweka. Kwa hiyo ni lazima na mimi nikafe nao pamoja pale Yerusalemu, ili nikakatishe vifo vya manabii kufia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya mshtaki inaweza ikashika ardhi ya familia, na inaposhika ardhi ya familia lazima ainuke mtu na sauti ya damu ya Yesu kukatisha sauti ya mauti kwa wabeba maono. Anayefika katika familia akiwa ameibeba hiyo damu, lazima abebe imani kuhusu hiyo damu, ili hiyo damu ikanene kinyume na mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kama Mungu amekuumba uinuke na wenzako, ukipambana kuinuka peke yako uinuki.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maombi yako yanaanza kubadilika, yanakuwa system, yanakuwa mfumo. Ghafla unashangaa ukiwa unaomba watu wanadondoka kwenye moyo wako, wanakuja na mizigo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kuingia katika kuomba ukashangaa ni kama mtu ameletwa na mzigo wake ameingia kwenye moyo wako, na unaomba mpaka mzigo ule unaisha, ndio kule uzito aliobeba yule mtu pia unaisha. Ndio maana yake. Kama uko hapa ni mzazi utakuwa unaelewa, una mtoto na ana tabia fulani ambazo zimeanza kuchipuka haziko sahihi. Ghafla ukiwa unaomba analetwa kwa mzigo sana moyoni, uambiwi, lakini unajua anahitaji sana maombi kwa kadiri ya uzito unaosikia. Unajikuta unakaa lile eneo muda mrefu, unakaa ukitaka kutoka, unataka ukaombee saa ile gereji yako unataka kufungua, unataka ukaombee ile shule unataka kufungua. Mungu anakurudisha pale, maana huyu kuna kitu kabeba. Kuna watu wito wao sio kufungua maduka na manini, ni kuwalea hao waliobeba maduka ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kipindi wanapowalea, Mungu anawafinance kama alivyomfinance Ibrahimu. Ghafla unasikia mzigo ndani yako, Mungu anakuambia muinue huyu, muinue huyu fulani, muombee fulani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Usichoke kuomba kama mfumo. Ndio maana kwenye group la uongozi tumeanzisha maombi ya masaa 24. Adui anafanya kazi kwa mfumo. Wameshikamana mikono na wamepeana ajenda, wamepeana cha kufanya kwamba huyu ana cause crime, huyu ana cause chaos, huyu ana cause confusion. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo watu wa Mungu wanavyotakiwa kuomba. Mnaweza mkawa familia ukamwambia mke wako, wewe unaizima tu mishale ya moto. Usiku wa leo wewe zima tu mishale ya moto. Kila mishale ambayo inapigwa kwenye familia yetu, wewe unazima. Mimi nitakuwa na dili na ardhi. Kama ambavyo mnaona migogoro ya ardhi ni migumu kimwili, kiroho pia iko hivyo hivyo. Shetani anagombania ardhi. Unamwambia mke wako, nitatenga siku 7, mimi nitakuwa naombea ardhi tu. Lakini watakatifu wengi wanaombea kinachoonekana. Kwa sababu kuna tenda inakuja tarehe 7, basi tumekazana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tarehe 7 inapozidi kukaribia ndo unazidi kuwa mtakatifu. Unajua kama ulikuwa una possibility za kugombana tarehe 30 unaweza kugombana. Lakini ikifika tarehe 6 mtu akikwambia, unaambia jiangalie sawa, tusiharibiane utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tarehe 7 imekaribia. Kwa hiyo ile tarehe inatakiwa ikukute mtakatifu zaidi kipindi cha ile tenda. Kipindi cha ile interview lazima uwe wa moto zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilishwi na funga. Funga zinatubadilisha sisi. Amina. Funga zinatubadilisha sisi. Tunapofunga tunautiisha mwili. Mliofunga hamumbadilishi Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Uyajue haya mapema usije kuwa discouraged ukija kugundua rafiki yako ana tumbo kubwa hivi na bado anafunga, afungi lakini ana nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anafunga moja, wewe unafunga 4 kwa wiki. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, kufunga ni kitu sahihi sana. Hapa huko kwenye shule una train. Funga zinakutiisha wewe umsikie Mungu kwa usahihi zaidi. Amina. Nasema hivi, tulivyofunga tunatiishwa sisi tumsikie Mungu zaidi. Ndio maana kuna mtu leo atatandika, atalala hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umelala unashangaa ghafla Mungu analeta maono, analeta maonyo, anakwambia wapi pameharibika. Kuna siku tulifunga na mtu akaelekea ukuta pale bila kunyamaza, masaa mawili ananena kwa lugha, akaletewa wote waliomfunga. Ukishaletewa vile, maana yake funguo umeshakabidhiwa. Kwa hiyo Mungu anataka kama ambavyo alikuelekeza siku ile na ukawaona wako wanne, Bwana Yesu apewe sifa, ndivyo hivyo hivyo utaenda tena mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda mbele zake, atakwambia jinsi ya kujitoa kwao. Baada ya hapo, huyo mtu saizi anatafuta kuruka kwenda hapa kuombewa, kwenda hapa kuombewa, kwenda hapa. Huwezi kufungua kwa namna hiyo. Mungu aliyekuonyesha kwenye maono atakufungua kwenye maono. Mungu aliyekupa kwenye maombi atakutunzia alichokupa kwenye maombi. Mungu aliyekuelekeza kwenye kanisa la vita atakushindia ndani ya hizo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi hamjawahi kukaa kufikiria kwamba we vita yako ina mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa, vita yako ina mwisho. Yaani kuna vitu tukivifagia vikiisha, unaanza kuyaishi yale maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya ndoto yako. Lakini mchungaji hapa vita zake ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hawa wakisha graduate kuna level. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa yuko shule na kuna level tuta graduate. Ukisha graduate ukafika hiyo level, na mimi kuna level na graduate nafika, narudi tena napigana vita za wengine walio chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila siku vita zinakuwa endelevu. Kama umeibeba familia utakuwa kama mchungaji huku juu.
Utavuka wewe, lakini kuna kipindi Mungu atakwambia jihusishe na vilivyo vinyonge. Hebu nenda sehemu fulani kamsaidie mtu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilienda kipindi fulani kwenye huduma Moshi na nikafikia kwa mama mmoja mtu mzima. Nilipofikia kwake usiku akawa tunaongea, akawa ananihadisia wakati ametoka kuokoka mume wake alikuwa anampiga kama ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa anatandikwa, anatandikwa, lakini bado anaenda kanisani. Yule sauti ya mshtaki kwake ni vipigo vya mume, lakini hakulitoa sikio lake likasikia sauti ya mshtaki. Ni hatari sana kama mshtaki akiwa na sauti kuliko Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana utamsikia na atakachokielekeza utakiogopa, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani nzuri na imani mbaya zote zinakuja kwa kusikia. Kuna vitu ukisikia vinaleta imani mbaya, kuna vitu ukisikia vinaleta imani nzuri. Kwa hiyo imani inayokuja kwa kusikia ikamfanya yule mama asikie zaidi ya Mungu kuliko vile vipigo. Zaidi na hapo alikuwa anakaa da, Mungu akamwambia aende Moshi kuhubiri. Kipindi hiyo sasa akaambiwa na Mungu, nenda Moshi kahubiri na nitakuwa pamoja na wewe. Akaenda Moshi. Wakati anaaga akaaga vizuri, akapigwa na kipigo cha kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa na kipigo cha kuondokea. Kwa hiyo akaenda Moshi. Alipofika anasema alikuwa kila mtaa anaofika anaambiwa matatizo ya watu, akiwaombea pepo zinalipuka, watu wanafunguka, nguvu za Mungu zinatembea kama hatua zake za miguu zinavyotembea. Kila anapofika Mungu anatukuka, Mungu anatukuka. Akakaa huko wiki na wiki, na mume ni mpigaji. Aliporudi nyumbani, sauti ikatoka juu ya paa la nyumba ikasema, kuanzia leo nimekupa miliki ya hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo yule mtu hapigwi kama mwanzoni. Saizi ni maneno maneno, ni rasha rasha. Bwana Yesu asifiwe. Saizi ni ngurumo tu, radi hazipigi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni muda wa miaka karibuni 40 ananiambia toka mtumishi hujazaliwa nimeshaachaga kupigwa. Sasa hizi ni ngurumo, radi zimetulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtakatifu ambaye mshtaki amekuzunguka pande zote nne. Kila ukitaka kupiga hatua unasema nimesikia wene mapepo fulani, wene vifungo fulani, wene vitu fulani, ni mpaka wasafiri waende wakaombewe sehemu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ana kawaida ya kutishia. Kuna kipindi unapona tumbo linabaki linauma. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kutoka kwenye maombi mapepo yameondoka ukarudi nyumbani ukaharisha? Tumbo likavuruga, tumbo likavuruga, tumbo likavuruga, ukasema watumishi wameshaniondoa mapepo, hivi vitu ni vitu gani sasa? Na ukishamaliza kusema vile linafanya tumbo linanguruma kidogo, unaenda tena, ukiangalia unasema ah. Bwana Yesu asifiwe. Adui anataka kupata imani yako. Adui anapambana na imani hichi kipindi cha mwisho. Kitendo kwamba umemwamini Mungu huku mwishoni we ni tishio. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Luka 13:34.
Luka
13:34.
13 mstari wa 34.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka.
Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize mtakatifu. Ukisikia mawe katika ulimwengu wa roho ni kushutumiwa. Amina. Ukisikia mawe kwenye ulimwengu wa roho ni kurushiwa shutuma, na ukisikia kutawanya ni huku kukuskata. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoa vitu vilivyowekwa pamoja. Kulikuwa kuna spirit katika Yerusalemu ambayo vitu vikikusanywa na wabeba kusudi, kuna roho inatawanya. Sasa Yesu anaongea anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, kwanza nimekuja hapa kukatisha vifo vya manabii, lakini pia wewe unarushaga shutuma kwa watu waliobeba kusudi, wanaonekana vichaa. Yeremia alikuwa anakaa miaka 23 kwenye mlango wa Yerusalemu akiwa anakemea dhambi. Siku alipoondoka Mungu aliongea akasema, kwa kuwa wamekataa maonyo, wamefukiza uvumba kwa Baali. Sasa kipindi kile mji ulikuwa unakuwa una ukuta kama ambavyo nyumba ina ukuta.
Bwana Yesu asifiwe. Akatamka akasema, Mungu akasema watu watakufa wala hapata kuwa na mtu wa kuzika mwenzake, na ndivyo ilivyokuwa katika Yerusalemu. Lakini kumbe kulikuwa kuna roho katika Yerusalemu inayosababisha Yeremia wakati anaonya anaonekana kama kichaa. Kuna roho zikishindwa kupigana na wewe kwa ndani zinakufanya uonekane huna maana kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Zinakufanya uonekane ustahili kusaidika. Kuna watu watakufariji sana mpaka itakapofika hatua ya kukusaidia financially, ghafla unawashangaa wanapotea. Ghafla unashangaa waliokuwa wanatakiwa kutoa fedha hawapo, lakini wako tayari kutoa mioyo yao, kutoa muda wao, kutoa maombi yao. Ni nini kina block financial help? Bwana Yesu apewe sifa. Ukishazidetect spirit za hivyo, unaanza kuomba kwa ajili ya zile zilizokaa nje na zile zilizo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wao kuinuka kwao ni kwa kuwa considered tu. Wakishakuwa considered wanainuka. Kwa hiyo adui anapambana asiwepo mtu atakaye wa consider kama wapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa unatoa pointi ya maana hata kwenye kikao, lakini inaonekana kawaida kwa sababu adui ameweka roho usiwe considered. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu vifungo vyao haviko ndani tena, vinatumwa kwa nje kwa sababu ameshindikana kumshika ndani, vinatumwa vitu kwa nje ili viwe vinamzuia akate tamaa. Na ndicho kitu shetani anataka kusimamia, mtaji wa kukata tamaa. Kukata tamaa ni mtaji mkubwa katika ulimwengu wa shetani. Yoyote aliyekata tamaa anaweza kufungua mlango mkubwa tu wa suicide, maana suicide inaanzaga na kukata tamaa. Kujiua kunaanza na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna watu tunasema bora amekufa usingizini hakustruggle. Bwana Yesu apewe sifa. Wangebahatika kukuhalisia struggle zao zilikuwa ni kubwa, bora yule aliyegongwa na gari. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea haya kama mtu ambaye naomba na naona kuna spirit zimeachiwa nyingi kwa Watanzania sasa hivi, zimeachiwa, ziko kwenye anga na kwenye maji sana sana. Kama waombaji hatutasimama, vifo vya ghafla mtavisikia sana, na vifo vya ghafla ambavyo unavisikia ni vya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vifo vya ghafla ninavyovisikia ni vya vijana kwa sababu ya vitu ambavyo vimeruhusiwa kuingia kwenye taifa. Kuna signature ukiweka ukoo unainuka wote, na kuna signature ukiweka taifa linainama lote. Bwana Yesu asifiwe. Samuel alipokufa, ulimwengu wa roho ungeangalia, ungeiona Israeli kwenye ulimwengu wa roho, Israeli yote ilikuwa imeinama yote. Samuel aliwekewa kitu, hakuna mtu Israeli nzima alikuwa anamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ana adui. Samuel hakuchukiwa na mtu hata adui, kila mtu alimpenda. Alipokufa, Biblia inasema Israeli ikamwombolezea maombolezo makuu. Sio tu maombolezo, maombolezo makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna maombolezo makuu, kwa sababu kanisa halijasimama kwenye nafasi. Watu wanaombea vinavyoonekana sana. Kwa sababu gani? Kuna mentality tumejenga kwamba nikiomba ndio vinatokea. Ukiweka kwamba nikiomba ndio vinatokea na haujaweka imani kwamba anayefanya vitokee ni Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, kuna namna atayaamulia maombi yako, utakataa. Kuna vitu atasema kuhusu maombi kwa sababu umeamini ni mpaka niombe kwa namna fulani ndio itokee. Akikwambia omba kwa ajili ya wengine, utasema nikiomba 90% kwa wengine na 10 kwangu ndio itatokea. Lakini kumbe unaweza ukaomba asilimia kwa watu ikatokea asilimia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliomba 100% kwa wengine ikatokea kwake. Mungu alitumia ministry ya binadamu kumrudishia vitu. Biblia inasema marafiki wakamrudishia vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Watanzania tuombe. Kuna spirit zimeachiwa nyingi tu, nyingi sana. Kwanza za uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna spirit, nilifundisha hapa nikasema pesa, unaweza ukapokea pesa alafu pesa ikawa sababu yako ya kufungwa. Kuna mtu tunamwombea wanasema namwambie basi asipokee pesa zetu. Kama unamfungua mwambie asipokee pesa zetu. Kuna watu walimwombea mdada, wakaomba sana, wakaomba sana, mapepo yakakataa kutoka, ikabidi wainjilisti waende pembeni wamuulize Mungu shida ni nini, tufanyeje?
Pepo zikasema ana nywele zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ana nywele zetu. Ikabidi aje msusi pale pale akae amfumue. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Hata kama hakuna kuhani atakayesimama na kukemea na kuomba na kusema kwamba hichi kitakachoenda kutokea sio sawa, watu wakabeba mzigo. Nawaambia watu kuna spiriti zimeachiwa nyingi, na nataka niwaambie miezi mitatu kutoka leo, Bwana Yesu apewe sifa, kuna vitu vilikuwa haviwezi kuuzwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vilikuwa haviwezi kuuzwa hadharani, vitaanza kuuzwa pharmacy. Bwana Yesu apewe sifa. Na vitakapoanza kuuzwa pharmacy, vitaanza kuuzwa kwa vificho kwenye maboksi. Atakayeulizia atakuwa anatolewa kwenye maboksi, lakini ghafla siku zitakavyozidi kwenda vitakuwa vinakaa kwenye mashelf. Bwana Yesu apewe sifa. Vitakuwa vinakaa kwenye mashelf na watu watakuwa wananunua. Ukifurahia hicho, manake roho yako sio ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote atakayefurahia hicho, manake ametumwa na shetani. Kuna vitu vinaanza kupoteza maana kidogo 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 kidogo. Kama Tanzania haitasimama, hakutakuwa na haja hata kupeleka watoto boarding, maana utakuwa umepeleka kwenye mdomo wa simba mkali. Hakutakuwa na haja ya kupeleka watoto mashuleni wakalala huko. Ukisikia picnic watoto wanaenda kukaa siku 4 siku 3, usipeleke tena, kwa sababu vilivyoachiliwa ni vibaya sana. Siku 3 zinatosha kwa uangamivu mkubwa. Siku moja inatosha kwa uangamivu mkubwa. Na yaongea haya mengine siku ya panga, nasema kanisa liombe. Kanisa lazima liombe. Kanisa likikubaliana na kila kitu, hilo sio kanisa. Kanisa likiacha lengo, acha kusali hapo. Hata kama mtumishi umetoka naye mbali, kanisa unalosali likiacha lengo, achana nalo. Ukisikia tulianzia rohoni, lakini tumefika hatua tunasema mapepo yanaondoka yenyewe. Amina. Nikishafundisha vizuri, pepo anakimbia. Hakuna tena kukemea pepo. Yesu popote alipokwenda alilipua pepo. Yesu popote alipokwenda ishara na ajabu zilifuatana naye. Ukisikia kanisa limeacha lengo, linafundisha haliombei, linafundisha halikemei, linaishi vyovyote, hata kama ni kanisa lako ulijenga robo tatu wewe, achana na hilo kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kinanda niseme kamera hold ama iendelee, kamera iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viungo vya kiume na vya kike vya bandia, ndio ninavyoviongelea. Amina, ambavyo vitaanza kuuzwa hapa Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni level mbaya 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 sana, na itapelekea kudharauliana sana kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mahusiano, na hivyo vitu vina maduka nje ya nchi, nimeviona vikiingia kwenye makontena na famasi wakiuza kama vitu vya kibiolojia. Bwana Yesu apewe sifa. Na vitaanza kuuzwa kwa siri kwa siri kwa siri, lakini itafika hatua vitakuwa wazi kwamba vinapangwa kwenye shelf, unaenda kuchagua size unayotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakuwa watu wataanza kutumia na heshima itaendelea kushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wataendelea kushushiana heshima sana. 3 months from now kuna vitu vinapangwa na wanaoviinitiate kwenye taifa wanajua effect zake, na wao wako rohoni kuliko tunavyodhania. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna mashetani hayalali, yana sura nzuri, yanavaa suti, lakini ni madudu na ni majitu yenye roho mbaya, yanajua kabisa roho ya mtu ina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawajali you are black or you are white, maana wanajua wakija kwenye taifa wakivuna roho wamemvunia shetani na wanaendeleza legacy yao. Kuna chipu zikibandikwa kwenye mwili wa mtu zinaua cells zinazochoka, watu wanaendelea kuprolong maisha, waovu wanaishi. Na ndio maana unakuta kuna watu fulani fulani wao wanaishi miaka 80 bado wana nguvu, bado wanataka madaraka, bado wanataka wanawake. Unashangaa babu yako na miaka 80 kashachoka, lakini kuna mtu ana 85 anataka msichana miaka 25 kwa sababu ya vitu wanavyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa usije ukauliza Mungu hawafanyi watakatifu wakaishi sana. Mkumbuke Musa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikufa hajapofuka, hajafanya chochote. Watakatifu wa huko nyuma na hata wa sasa wazeeki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna ushetani unapangwa na wanaofanya wanafanya makusudi, wanaoshindwa kukemea wanaingiza wengine kwenye matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaoshindwa kuwa na kauli, kuna watu ni bridi ya dhaifu, hawawezi kusema no kwenye maisha yao. Sila basi ya Noa ipo, wanasema basi fanya fanya, Angalia, fanya fanya. Fanya fanya sio hapana. Katuambia kaseme hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya fanya sio hapana. Tunataka mtu ambaye anasema hapana, hichi sikitaki, awaze vizazi vitatu mbele. Muovu anapoleta kitu kibaya hapa, anawaza kizazi cha shetani vizazi 10 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watakatifu wanashindwa kuwaza vizazi viwili mbele. Kuna watu tukisema hapa ombea, ombea, Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu nimeona neema yako, ataomba. Ila ukisema ombea for the generation to come. Ombea watoto wetu wamebeba makusudi ya uchungaji, lakini hata ukimwangalia alivyolegea, we ni mzazi unajua hapa kuna shida. Huyu mtoto akikamatwa mazingira fulani hawezi kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unamuona kabisa kijana wako, mbona watoto wa saizi wamekuwa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza sasa hizi kuomba kwa mzigo. Kuna spirit naziona zimekaa baharini, zinajiandaa kuja huku, zenyewe ni ziko rudi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anasema pepo akimtoka mtu aendi mbali, anazunguka zunguka sehemu kame. Akizunguka zile sehemu kame anatafuta kurudi kwenye nyumba yake. Manake nini? Anamtafuta yule aliyemtoka arudi dhambini, amrudie. Alafu Biblia inasema akikuta nyumbani kwake pamefagiliwa. Biblia inasema jamani? Inasema atarudi na pepo saba waovu kuliko yeye. Manake kuna pepo wewe unamuona muovu, lakini kuna pepo saba nyuma waovu kuliko yeye. Wale saba, naongea hivi na utakumbuka mtakatifu. Wale saba walio waovu, wanaoitwa waovu kuliko huyu muovu wa sasa hizi, ninawaona wameingia kazini kwa kiasi kidogo tu cha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungeamua kuzichangamsha akili hizo pesa tungezipata hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungeamua kuwa hard working tungesaidiana hapa hapa. Hiyo East Africa Community ingesaidiana. Lakini kwa kuwa tumejitegeza, tumejiweka kwamba lazima tusaidiwe, lazima tubustiwe, kwa hiyo vitu hivyo vimepenya. Na wale saba waovu na waona wameachiwa. Watakapoachiwa, kama wachungaji hawatakuwa na nguvu kubwa, kama waumini hawatakuwa na nguvu kubwa, kama kanisa halitakuwa na nguvu kubwa, watakatifu tutazika na tutazika sana. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kanisa linatakiwa liombe. Mtu akifiwa, unajuaga kile kipindi chakula hakipiti. Unaweza ukakaa hata siku 3 ni maji tu na juisi. Unakula vitu hata vieleweki. Ile hali baada ya msiba ikupate sasa hizi, usikie msiba wa kifo cha taifa. Bwana Yesu asifiwe. Usikie huo mzigo sasa hivi, uombe kwa mzigo, maana naona kuna roho sana zimeachiwa. Watu wataendelea kuwa walegevu. Kuna vitu vikiachiliwa mandate, spirit zinaingiza wazo kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasikia majini mahaba, wanaume wanayalala na wanawake wanayalala. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mandate iliachiliwa kiroho. Kuna kuhani akisimama juu kwenye madhabahu, akisimama kwa ajili ya wengine, mnaona atmosphere inakuwa nyepesi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Atmosphere inakuwa nyepesi. Ukiwa mtu wa rohoni utayaelewa haya. Kuna mtu akija kuhubiri akitua hapo Tanganyika Packers, mimi huku nakuwa najua. Nikikaa hapa madhabahuni nasikia nguvu ya tofauti, kwa sababu amekuja na jeshi lake la maombi ya kweli. Lakini kwa nini hapo hapo Kawe kuna muovu anakaa na anafanya vyake anavyovifanya, hatusikii wepesi? Kwa nini hatusikii wepesi? Kwa sababu anachokifanya kinaachilia hivyo mandate. Bwana Yesu asifiwe. Kinaachia hivyo mandate. God is good all the times. Kwa hiyo watakatifu, tusimame kwa uaminifu, kwa kuwa vitakavyoachiwa sasa hizi kuna vitu kijana wa kiume kikimtokea kwenye ndoto hawezi kusema. Ataamka, atanawa, atasikitika na itazaa tabia huku mtaani. Ghafla utashangaa watu wanaanza kubadilika. Ghafla utaanza kushangaa vitu vinahalalishwa. Mwanzoni itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu, lakini kuna madhehebu yatanyosha mikono, yatasema chochote kinachosemwa kwa na umri huu siwezi kugombana, nimeshafika umri wa kustaafu, ni bora nisigombane, chochote fanyeni. Anzeni kufunga ndoa ofisini, itakapokuwa kawaida mtafunga hadharani. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla utashangaa uovu unapita. Bado hapa tulipo tuna shida, wadada wanataka kuolewa, bado tufike hatua wanaume hao wanatakiwa kuoa, dada waolewe wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla ushangae vijana wa kiume wamebadilika, na ukisikia ukimuuliza anakwambia kwani wewe hujui? Kwani wewe ni mgeni? Kwani wewe ni hivi? Ndipo tutakapoelekea kama watu hawataomba kwa bidii. Geuza maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu ikiwa sensitive sana, watu wanapata uzito kuiombea.
Ukitaka ujue unayemwombea na kitu kikubwa, ukianza kutaka kumwombea unampuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wangapi umeshasema Bwana hili lishakuwa jitu zima, potelea huko liende. Nimeshapambana sana Bwana, nimeshasema sitaomba tena, huyu aende. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi hamjui kama hapa pana giza, watu hawataki hapa paombewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hili boksi lina vita sana. Ni wangapi katika mkesha wanaweza wakasema likae hapa mbele liombewe? Lakini shetani anajua humu ndani kuna sauti za watakatifu. Humu ndani kuna vitu watakatifu kama tukiliwekea mikono hili tukakaa nalo hapa madhabahuni tukaomba, kuna vitu vitabadilika kwa watu. Hakuna kitu kinaumiza kama shetani anatuma wafanyakazi alafu wanafanya kazi anawafinance, alafu wafanyakazi wa Mungu wanaonekana kama hakuna anayewafinance. Watu wanaombea kanisa wanaondoka, wanaomba nauli, mtumishi nipe 1000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawa. Tulitakiwa siku tukiita kikundi cha maombi kiombe, watu wakae hapo nje, zipaki VX zaidi ya 800. Tumekuja kuomba kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo tunapotakiwa kuelekea kama kanisa. Kanisa limlilie Mungu kweli kweli, maana ushoga utaongezeka. Utashangaa watu ambao hukuwategemea wanasemekana na wao wanafanya 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafukuta chini na hizo tabia na wameshakuwa konkodi, wanasubiri kuhalalishwa, wataufanya hadharani, watakuwa wanaufanya hata ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unashangaa vilainishi vinaanza kuuzwa sana. Kuna vitu vinauzwa kupita kiasi. Tunataka vilainishi vya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka vilainishi vya nini? Vilainishi ni automatic. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una force vilainishi, manake kuna vitu wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hii failure inatoka wapi? Hii failure inatoka wapi? Hii failure inatoka kuzimu. Anayegawa nguvu za kutembea ndio anaye uwezo wa kugawa pia nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liamke. God is good. God is good. Nasema kanisa liamke. Kuna roho zimeachiwa na zenyewe hazipo kwa ajili ya kutorment, zipo kwa ajili ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema zipo kwa ajili ya kuua. Kuna vitu hauwezi ukapiga kelele hadharani ukasema tunamkemea fulani, lakini unaweza ukamkemea katika ulimwengu wa roho. Tukisimama hapa ni jeshi kubwa, tunasema chochote alichokuja nacho, vyovyote ambavyo vimeambatana navyo, tunavirudisha alipotoka kwa damu ya Yesu. Tunabatilisha hiyo hela, sisi tunaweza kuitoa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi peke yake amejenga jengo ambalo rooftop yake ni milioni 500 dola za Kimarekani, mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo material alimkusanyia mtoto wake, mtoto akajenga ile rooftop yote, net worth yake ni milioni 500. Ina maana anaiweza mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Trilioni 1 anaitoa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaweza. Na sasa hizi anza kuomba ukiwa unapiga mkono, unamwambia Mungu muda wako, Mungu muda wako, Mungu muda, Mungu muda. Kuna hazina ya nafaka ipo rohoni, tuitoboe ianze kuvuja ndani ya kanisa tuione. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Danieli 6:4. Kila kusudi lina mshtaki wake aliyetumwa kulipinga hilo kusudi. Kila kusudi lina mshtaki wake aliyetumwa kulipinga hilo kusudi. Anze kuviombea hivi vitu mapema. Adui amekaa kimkakati. Hebu tujiulize alijipanga lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu ambao mna watoto wenu ambao wako shule na wanaweza kutembea, wanajielewa, wa miaka kuanzia 4 kwenda juu, tupungiane mikono. Watu wenye watoto wa miaka 4 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waulize watoto wako, watakwambia watoto wa Kiislamu sasa hizi wamefunga. Si ndio? Watakwambia sasa hizi Asha amefunga, Amina amefunga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtoto wako, toto lako unalihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Unasema God forbid. Kwa hiyo nimekuja na hii mbinu nakwambia mtakatifu. Wazazi wetu hii miaka ya nyuma hapo walikuwa wanawapeleka watoto wao Sunday school Jumapili mpaka Jumapili. Wenzetu walikuwa wanawapeleka watoto wao Jumatatu mpaka Jumatatu. Wale wameinuka na kuishika dini, sisi tumeinuka na kushikiana visu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakristo wengi wamekuwa mahodari sana kwenye eneo la mapenzi. Ndio unasikia Samuel amemchoma Eliza moto ndani ya nyumba. Tunajiona wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye hukuzaliwa naye tumbo moja, hukutoka naye nyumba moja, umempenda, umefika hatua mpaka umemchoma moto. Biblia inasema hiyo dhambi ikichukua mimba itazaa nini? Itazaa mauti. Upendo wowote unaoelekeza kwenda kuchomana visu ama kuuana, huo sio upendo. Tokea mwanzo ulikuwa ni dhambi. Na umechukua mimba, Biblia inasema ukikomaa utazaa mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, watoto wenu waanze kula saa 6 mchana siku ya Jumamosi, wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna likijana unaliombea pale nyumbani, linyime chakula siku moja ya wiki, linyime chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni, sikunyimi kwa roho mbaya. Jioni nitakulisha kitu hujawahi kula. Bwana Yesu apewe sifa. Tulia ndani, tulia ndani, alafu jitahidi kusoma hii Zaburi ya 23 tu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu tunashindwa kufunga. Watakatifu tunashindwa watoto wetu kufunga saa 1 mpaka saa 6 mchana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naishi South Africa na wa Nigeria, wanafunga kila siku ya Jumanne, wanafunga masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga masaa 6. Wakitoka mlimani mnakula pizza na waini, alafu ndio mnagombana kuliko siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na kule mlimani wanaombea unga, wanaombea cocaine. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomba, wanasema I thank God I make cross border nice. No police they catch me. Bwana Yesu asifiwe. Yule muovu anaomba kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na anamfungia masaa 6 na anaenda anafungulia na waini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeokoka ambaye Mungu wako unamuona hapa madhabahuni anafanya vitu vikuu, mwambie mtoto wako afunge. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumfundisha mtoto kwamba kuna kitu kinaitwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu ameniinspire sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipindi anaombea mke wake anataka kujifungua. Ana watoto wake wawili wa kiume wadogo, mmoja wa miaka 4 5 kipindi hiyo, mwingine kama na miaka 9 7. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafunga masaa 12 wanaombea uzazi wa mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Wenzao wazaliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomba kipindi cha wenzao wanapitia changamoto, wanaomba, wanafunga. Watoto wako kama huyo hapo ambaye amesuka, wana uwezo wa kukaa masaa hayo bila kula. Bwana Yesu asifiwe. Wana uwezo wa kujitoa sasa hizi, tukaanza kuandaa mapema. Ukiwa unakuja kwenye mkesha, unakuja na picha zao, unaomba, unamwambia Mungu, reserve this one for the generation, reserve huyu, reserve huyu, reserve huyu. Hao wengine wote watakao najisika watakombolewa na huyu. Biblia inasema Mungu anamtafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tumeelewa hiyo. Kanisa linalofuata tutalijenga ambalo litakuwa lina darasa la watoto kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kulikoni ukawa na house girl ambaye unaogopa kwamba itakuwaje itakuwaje. Akitoka shule straight, unajua Yada grounds kuna walezi zaidi ya 20 kwenye darasa la watoto 100. Kila mlezi anakaa na watoto wake watano watano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakaa hapa, watoto watakuwepo hapa na nyimbo wanazosikia ni baby songs za Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu ndicho kizazi Mungu ametuita tukiinue. Kila mtu hapa yuko na assignment yake, na siku utakapoomba utetezi kwa Mungu kupitia hiyo assignment atakureserve. Anza sasa hizi kumwambia Mungu, jeshi lako halina pesa, tunaomba pesa, tunahitaji kufanya 1, 2, 3. Atakwambia nini cha kushughulika nacho kwenye tabia yako ili pesa isikutoe uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Toka siku ya ubatizo, huu ni ushuhuda nakupa. Toka siku ya ubatizo kuna mtu tumemwombea, tulipomtoka kumbatiza akaibuka kwenye maji, Bwana akafanya, akapata kazi ya mshahara wa dola, hajaonekana kanisani hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakutengeneza kidogo kidogo, anakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuwa wanakuja hapa mbio mbio na praise, tunaomba pale, anakuja pale siku isiyo ibada, tunaomba mtu anatapika, tunaomba mtu anatapika, asema nakufa nakufa nakufa. Baada ya kazi ya dorari mtu aje. Wewe unafikiri Mungu anajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Binafsi sijaweka pesa mbele kabisa, naona ni kawaida na najua hiyo ni sehemu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajisikiaje ambaye amekuepusha na mauti, amekuepusha na kitu kibaya, Pambana kweli kweli, alafu amekuketisha panapo nafasi, umetoka uweponi. Bwana Yesu asifiwe. You have no family, you have only one child. You can wait for the work of God. Bwana Yesu asifiwe. And now you have surplus. Bwana Yesu apewe sifa. Una zaidi, una zaidi, alafu haufanyi kwa ajili ya Mungu in the name of busy. Hakuna mtu aliye busy kushindwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliye busy kushindwa kumwabudu Mungu. God is good all the times. Tuanze kuomba kanisa tuwe watimilifu wa vile tunavyoahidi. Kuna watu wanaingia kwenye nyumba ya ibada wanasema hii sio, nitajenga hii nyumba ya ibada peke yangu. Anajenga, tunaona jengo liko barabarani. Watakatifu ni wangapi ambao barabarani mmevitamani vile viwanja mseme hichi kiwe cha kanisa? Kwamba Mungu akinibariki hichi nitakifanya cha kanisa. Lakini sasa hizi tunasema no, I am busy, I am busy, I am busy. Busy go to hell. Bwana Yesu asifiwe. Busyness go to hell. Hakuna mtu aliye busy ambaye anashindwa kujitoa Jumapili kwenda kwenye ibada. People of God, God is good all the times. Kwa hiyo tunapoomba pia tunaombea tabia za watakatifu. Watakatifu, hebu angalieni makanisa ambayo ni ya mabati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema ya kwenda Nigeria. Bado hapajaendelea sana. Wala unaposikia sio pazuri kama unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa ni pazuri kidogo ukikompea na hapa, lakini hakuna kanisa la bati. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kanisa la bati. Wale unaoona waliopo kwenye ile nchi ambao wana nguvu kubwa, wana mafungu yao ya kumi ambayo wanahakikisha kila kanisa Nigeria sio la bati. Wote unaowajua. Kwa hiyo ukiwasikia wale wanaitwa papa nani papa nani, wote wale wanatoa vikumi kwa hao wadogo. Makanisa yote ni kuanzia kama hili kwenda mbele. Hili ndio kanisa dogo kuliko lote Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. Na chini wameremba madhabahu vizuri kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu zao zimependeza, wachungaji wao ni wa moto, na huo ndio uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna mzigo wa kazi ya Mungu, hauna haja ya hela ya Mungu, nenda katafute hela sehemu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na kipindi hichi tulichopo ni kipindi cha wewe kuwa specific. Kama unajua kabisa unataka hela ili waonyeshe. Kuna mtu anasema content lazima nikizipata. Hey. Kwa hiyo tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Wamenionea sana. Yaani nikizipata kuna siku nakuwa nimefunga nasikia huko nje tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asikupe. Wewe kama kuna mtu anawaza hivyo, Mungu asimpe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawape wanaomwazia mema. Mimi nasikitika kuona mchungaji aliyenizidi umri ana miaka 50 mingapi, huyo mtu ana kanisa la bati, alafu ananguruma mule ndani kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia Mungu, mimi ni nani umenipa kanisa bado mdogo hivi na bado mapema, wasaidie na hawa. Ananiambia kawaombee watu wako niliokuletea mule ndani ndio watawajengea hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Waombee wale watu wa mule ndani, content za mioyo yao ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu hataki kuwapa, maana watakapomjengea mchungaji watabadilisha mpaka namna ya kuongea naye. Max, njoo simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kule watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakishamjengea mchungaji wanamwambia mchungaji, sasa jitahidi bwana, jitahidi. Unaona mambo ya kukemea kemea dhambi. Anyway, naomba unisamehe kama nimesema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hujamjengea Mungu, umemjengea huyo mchungaji. Na huyo mchungaji akishindwa kukwambia mwanangu hapa umekengeuka, na yeye amekubali umemjengea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi muumini akija akanijengea kanisa la ghorofa hapa, Mungu akiniambia nimuonye, na uzuri kanisa lake la ghorofa atajenga hapo, alafu ili itabaki hapa, tutamwambia kwa tabia zako tulizokusikia, tuko razi turudi yada A, tukuachie yada yako B. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upuzi hatutakubaliana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hautatushika shingo, hautatufanya hivi kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Mungu anataka mkajenge makanisa alafu mnyamaze kimya. Sijui kama mmenotice mvua juzi imevunja makanisa ya watu hapa. Hii mvua ya juzi imevunja kuna makanisa. Kuna kanisa tunapita Goba tunalisikia lina nguruma, lina nguruma. Kesho tunapita na mzee kiongozi anasema, ni hapa ama ni pengine, ndio hapo limeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wene lile eneo wamekuja wamepiga teke moja. Kanisa gani inaondolewa kwa siku moja? Mbona baa haiwezi kuvunjwa siku moja? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona baa haivunjiki siku moja? Hata jinsi ilivyojengwa sio ya kuvunja siku moja. Hata ukivunja unaona msingi, lakini ile kanisa limeondoka hata huwezi kuliona. Watume wameenda wapi? Mitume mko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Nikwambie mtakatifu, nature ya mtume nguvu zake zinakuja akitembea. Ukikaa sehemu moja unatuama kama ananiliu maji mabovu na mbu wanakuja juu. Kama upo hapo unasikia utume ndani, anza kuziandika safari zako, alafu mwambie Mungu, kila mkoa ninaoenda isipungue milioni 3 akaunti yangu, nahitaji kupeleka injili nje. Tutakuwa tuna mitume humu ndani ambao kila Jumapili tunawaanoint wanaondoka jamani, si ndio? Kuna bobo hapa la sadaka limeandikwa umisheni. Umisheni ni kwa ajili ya huyo mchungaji agusi hilo, hata likiingizwa milioni 200 tunawapa mitume waende huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawajajua sasa kama kuna spirit zimeachiwa na hiyo mtu alipokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ubaya utaendelea kutokea huko mkoani. Nani ataenda kuyasema haya? Sio kila mchungaji muonaji, watu wa Mungu. Kuna vitu utasikia hapo, utaenda kuandika kwenye status, uambie Mungu wavushe watu wako, Mungu livushe taifa. Ninaomba siku nitakapomjengea mchungaji yoyote nisiinuke juu yake, maana sijamjengea, nimekujengea wewe. Ghafla utashangaa Mungu anakupa, Mungu anakupa, Mungu anakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa ushuhuda. Kuna rafiki yangu aliambiwa na Mungu ajenge kanisa, akajenga likafika mpaka kwenye linta, alafu akataka kuweka bati za kawaida. Nyumba yake ameweka mabati ya almost milioni 10. Mungu akamwambia usiweke mabati ya kawaida, weka mabati ya, akaonyeshwa kama haya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa weka yale, akakubali, akatoa hela kwenye akaunti yake, akaenda kujenga hayo. Akaweka hayo mabati na mchungaji akaanza kuchunga ile kanisa. Amejenga makanisa matatu huyo mtu, makubwa kama haya. Bwana Yesu apewe sifa. Amejenga makanisa matatu sehemu tofauti tofauti. Ilipofika zamu ya baraka kuja kwa mwanae, mwanae akasaidiwa na watu wengine kabisa ambao ndio wewe, wakajenga hili kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakuchanga hata. Yeye amechanga maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amechanga maombi tu. Lakini wakaja watu na wakahakikisha kiwango Mungu alichomuongelesha yeye, mwanae hashuki pale, kanisa la mwanae likawa na msauzi juu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Utakavyowafanyia wengine kwenye maombi ndivyo utakavyofanyiwa na wewe kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapata mzigo sasa hizi kuombea Kingdom Financer a Trillionaire, na kila wakiomba wanapata picha yako, wanapata picha ya baba mrefu mweupe, wanaambiwa omba omba, umjui, lakini impact atakayokuja kuifanya Tanzania itakugusa na wewe. Wataajiri mainjinia zaidi ya 100, atawaambia hakikisha makanisa yote Tanzania ya bati yaanze na watu 300. Watu wanajengewa hivi, wanajengewa, ndio yule muombaji alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze sasa hizi kutegemezana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kutegemezana kwenye maombi, tuanze kutegemezana. Ukishika maji, sio kila maji utakuwa unayanywa. Kuna maji utayashika tu utakuwa unaomba kwa ajili ya vyanzo vya maji. Mungu, nasikia kuna roho ya mapooza kwenye vyanzo vya maji. Nasikia kuna watu wanalaanigi vyanzo vya maji. Mungu, ninatamka kwa damu ya Yesu, damu yako ikachangamane na maji ya Tanzania, hauyanywi unayamwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba maji ya Tanzania yakapone. Tumesikia kuna roho imeachiliwa kwenye maji, vijana wa kiume waendelee kubeti, vijana wa kiume waendelee kukaa kwenye vibanda. Kibanda kinaitwa kabisa kibanda umiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakikaa mule ndani wanatoka jasho, robo lita la jasho, lakini watu hawaoni kama ni shida. Wako ndani ya kibanda kinaitwa kibanda umiza. Is this normal? Baba zetu walikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga mahesabu unajua baba yako alikuwa reasonable sana. Saizi ana miaka 50, wewe una miaka 29. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa huyu mzee mapema kabisa alijielewa. Mbona sasa hizi vijana wa kiume wako hivyo? Mbona watu wanairisha? Mbona watu waeleweki? Kumbe mwovu akishindwa kulaani atmosphere analaani maji. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunapaombea Ruvu, tunapata kasa, tunapata kasa. Lakini mashambulio yakiwa yanakuja tu, mashambulio yakiwa yanakuja tu, mashambulio yakiwa yanakuja tu, na hakuna anayejibu, tunaonekana kama tunaonewa, wakati sisi ndio wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia kwenye kuomba. Tutakapoomba, hebu gusa vyanzo vya maji, gusa ardhi, gusa na anga, alafu mwambie Yesu, nitasimama kwenye sehemu. Na wahakikishia kwa jina la Yesu, kuanzia nilivyofundisha hili somo, sikulipanga, nilichoandika ni tofauti na nilichoongea. Kuanzia leo kuna mtu ataanza kuingizwa kwenye ajenda za taifa. Amina. Utaanza kuona vitu vingi sana. Upo katikati yetu na waona watu watatu. Bwana Yesu apewe sifa. Wataingizwa kwenye ajenda za taifa, watakuwa wanaliombea taifa kupita kiasi, kupita kiasi. Alafu nasema hivi mbele ya madhabahu kikuani kabisa, kuna watu Mungu aliwaamini Kuwapa karama na vipawa watumike, hawajasimama kwenye nafasi. Unfortunately, kwenye ulimwengu wa roho ile tarehe imeishia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku watasimamisha madhabahu maisha yao yote, alafu neema zao zimeletwa kwetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu Roho Mtakatifu nakwambia, kwenye ulimwengu wa roho kuna deadline. Mungu ananiambia from today it is 31st. Kuna makuhani hawatasimama tena. Alafu kuna watu Mungu wao walikuwa hawajajua kama wao ni makuhani wala hawakuwahi kuwa. Nikwambie, Elisha hakuwa nabii alipokuwa tumboni ya mama yake. Elisha alikuwa nabii baada ya Eliya kuondolewa na Mungu. Eliya aliposhindwa akushindwa kazi, alipobidi, yani mazingira alikuwa yanamlazimu aondoke, ilibidi Elisha apakwe mafuta kuwa nabii. He was appointed to be a prophet. There are prophets from the womb and there are prophets by appointment. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makuhani walishashindwa kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, kama ulikuwa unamsisitiza mbona uanze kanisa, mbona ufanyi, achana naye, siku ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna anaweza kuanzisha kanisa kuanzia saa hizi, basi tumtampa hongera. Lakini nikwambie, kuanzia usiku wa leo kuna majira yamebadilika. Utaanza kuona vipawa ndani yako vinafanya kazi. Utaanza kuona kuna karama, utaanza kusikia sauti, utaanza kuona maono. Kuna vitu vimeachiliwa, ndio madhabahu inavyosema. Kuna vitu vitaanza kuachiliwa. Tutasimama kwa ajili ya taifa. Mtu mmoja atakimbiza jeshi la elfu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame. Fungua moyo wako. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala.